Kwa majina yangu mimi naitwa Festina Mwandwanga, ni mama wa mtoto mmoja. Nimekuwa nikitumia madawa ya kulevya miaka 7, lakini nashukuru sana mpaka hapa nilipofikia. Mradi wetu wa PEPFAR umenisaidia sana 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 mpaka nimekuwa hivi tena. Nilikuwa nimekataliwa sana na ndugu, marafiki, nilikuwa sieleweki, nilikuwa mtu niliyechoka, hivi ninavyoonekana sikuwa hivi. Na ndio maana hata watu wengi waliokuwa wananifahamu kipindi kilichopita na hivi nilivyo ni vitu viwili tofauti. Na nilianza kutumia madawa ya kulevya kutokana na maisha magumu. Nilikuwa naishi na mama yangu, mama yangu alikuwa hana kipato. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenye pesa kidogo, lakini sikufanikiwa kulelewa kwenye hiyo familia yenye pesa. Kwa sababu baba yangu tu alipofariki 2002, maisha yangu yakabadilika. Ndugu zangu wa upande wa baba yangu wakatutenga, kama mnavyojua mambo ya koo mbalimbali, kila koo zinakuwa na taratibu zake. Kwa hiyo nilivyoondoka na mama yangu tukaelekea kijijini, nikaanza kusumbuliwa sana kuumwa na haikujulikana ninaumwa ugonjwa gani. Kwa hiyo baadaye bibi yangu ambaye ndo mzaa mama yangu akamwambia mama kwamba tutoke huko tuje mjini kwa ajili ya matibabu. Nilipofika huku kweli nikaendelea na matibabu, lakini nikapona. Baadaye nikaanza sasa kuendelea na maisha mengine. Mamangu hana kazi hapo, kumbuka, na mimi ndo mtoto wa kike. Dada zangu walikuwepo, lakini wengine walikuwa wako mbali. Dada yangu mkubwa alikuwa yuko Dar es Salaam, mimi nilikuwa niko Mbeya na mama. Dada zangu wengine wawili mapacha tulikuwa tumewaacha kijijini, na mama alikuwa hana kipato. Kwa hiyo nikajikuta sasa nimeanza kwenda kuomba msaada kwa watu. Unakuta ninapita nyumba moja baada ya nyingine, tulikuwa tunakaa Soweto. Nikawa nimeenda kuomba msaada kwamba naomba niwe namwaga takataka ili angalau tu tunapata hela ya kula mimi na mama. Kutokana na hiyo sasa nikienda kule kumwaga zile takataka dampo, nakutana na wale vijana na nini, tayari na mimi niko kama wao muonekano, nikaona tuko sawa. Mwisho wa siku wakaanza kunifundisha kuvuta sigara kutokana na maisha tu magumu. Wanaambia ukivuta hii utaacha kuwaza, utaacha, utakuwa sawa. Kweli yeye. Nikajikuta naanza navuta, navuta, mwisho wa siku navuta bangi, mwisho wa siku nikaanza kunywa pombe, mwisho wa siku nikaanza kuvuta unga. Lakini baadaye nikajikuta sisi tunaita alosto, kwa sababu mimi nilikuwa sijui navuta kitu gani. Baadaye nilipokuja kujua nikaanza kusikia arosto kali, mbona nakosa usingizi, mbona siwezi kula, siwezi kukaa, nahangaika, muda mwingine sina hela, inabidi nifanye vitu ambavyo vingine ni tofauti tu ili mradi nipate hela ya kuvuta. Lakini I say kitu kinaitwa madawa ya kulevya ni hatari sana, kwa sababu nimepitia wakati fulani mgumu sana, afu nilikuwa mdogo sana. Nimepitia wakati mgumu sana, nimekutana na matukio mengi ya kutisha, nimefanyiwa ukatili wa ajabu, nimefanyiwa unyama sana na watu ambao kabisa nashindwa hata nielezeaje. Lakini hapa nilipofikia namshukuru sana Mungu, kwa sababu Mungu aliyewatumia watu wa Marekani kuleta huu mradi wa PEPFAR ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kuna watu wamepotea, kuna marafiki zangu wamekufa, wengine sijawahi kuwa, I say, yani nashinda nielezeaje, lakini mimi tu niseme namshukuru sana Mungu kwa hatua hii nilipofikia. Na tangu nimeanza kutumia dawa ya methadone hapa Rufaa, niliamua mwenyewe kwamba nimechoka hii hali, nahitaji nipone. Kweli nilipoanza kutumia hii dawa maisha yangu yamebadilika. Ni mtu ambaye nilikuwa nimekosana sana na mama yangu. Mama yangu alikuwa analia usiku na mchana kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini maisha yangu yalibadilika mno mno mno. Inafika hatua hata watu ambao nyimbo zangu zimetembea kwa uchache, lakini inafika hatua watu ambao walikuwa wananiona na vile nilivyoimba nyimbo zangu zilizotembea, maisha yangu yalikuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini kwa sasa hivi ninamshukuru Mungu, nimerudi kwenye nafasi yangu na naendelea kumwimbia Mungu wangu kwa viwango vikubwa sana, kwa sababu ninaamini, ninatamani sana nitoke hapa nitembee angalau hata, yani ikiwezekana dunia yote, nikawasaidie wale ambao wameshindwa kutoka kuacha kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu kuna mtu mwingine hawezi, hajui kama kuna huu mradi, hajui kama kuna dawa inaitwa methadone, hajui kama inaponya, na wengi huwa hawaamini. Kuna watu wako vijiweni huko hawaamini kama methadone inasaidia. Huu mradi wa PEPFAR umetuletea Dawa inaitwa methadone, inasaidia na inaponya. Ukizingatia kunywa dawa vizuri kwa uaminifu, unapona.
Nani alikushawishi uanze kutumia methadone?
Mimi mwenyewe nilikaa, kuna sehemu nilikuwa nimeenda, nikawa nimekaa kama wiki mbili, sikupata madawa ya kuvuta. Sasa ndio hiyo tunarudi pale pale, nasema nilipatwa na arosto sana. Huwezi kulala, huwezi kula, hata kuoga huwezi, kwa sababu ni mtu ambaye si nielezeeje ile hali ni mbaya. Na ndio maana unakuta mtu mwingine anaiba, mwingine anafanyaje ili tu apate hela ya kuvuta. Lakini nilipofika huko ndo nisijatumia wiki mbili, nilikuja methadone nimechoka, nimechoka, nimechoka sana. Sikuwa hivi nilivyo. Yaani nilikuwa ninalia nasema jamani, naombeni mnisaidie nipate dawa ili maisha yangu yabadilike, kwa sababu nilikuwa natamani niwe kama watu wengine. Nilikuwa natamani leo hii nije kuwa msaada kwa mama yangu, na kweli nimefanyika baraka sana kwenye familia yangu tangu nilipoanza kutumia dawa ya methadone.
Kuna muda umezungumzia ukatili ambao umeshuhudia ukiwapata wenzako. Hebu tuelezee hata tukio moja mwenzako aliyefanyiwa unyama ukashuhudia ukasema aisee, pengine niache matumizi ya dawa za kulevya.
Na utatutajia wakati kwamba ni mwaka gani ilikuwa.
Okay. Mimi nakumbuka nilikuwa na marafiki. Marafiki wa kike walikuwa wako wengi, lakini kuna wengine walikuwa wadogo zaidi yangu mimi, kwa sababu nakumbuka nilitoroka nyumbani, nilienda Dar es Salaam. Mamangu alinitafuta sana hakunipata. Kwa huko nilikofika sasa ndo nilikutana na matukio ya ajabu, nikajua kumbe sio mimi peke yangu ninayetumia, kumbe kuna wengine wengi sana wanatumia madawa ya kulevya. Nakumbuka kuna siku nimeitwa na baba mmoja, ni mtumishi wa Mungu, anasali na ni mchungaji. Nimetoka hapo nikaenda, akawa anataka kuniombea. Mimi nikafurahi na nikashukuru kwa sababu nikajua hii inapona. Sikutamani niwe vile. Mimi napenda sana kuimba. Kwa hiyo nilivyoenda nikamwelekeza mimi napenda kuimba ni 1 2 3. Okay mwanangu karibu. Kumbe na yeye anatumia vile vitu pasipo mimi kujua. I say alinifanyia kitu hapana. Alinifanyia kitu cha ajabu sio kidogo. Alinifanyia ukatili wa ajabu sana. Akanambia ukisema kwanza, alinipa madawa nikavuta, afu akanambia nataka nifanye hiki na wewe. Nikamwambia hapana, mimi nakuchukulia kama wewe baba yangu. Kwa nini unifanyie hivi? Alafu mimi nimeamua kubadilika, kumbe na wewe unatumia. Hata kama unatumia, kwa nini unifanyie ukatili wa namna hii? Nimepitia mambo mengi sana, nimepitia kubakwa, nimepitia kuonewa, nimepitia kudharaulika. Hakuna mtu anadharaulika kwenye hii dunia kama mtu anaitwa teja. Sisi tunachukuliwaga watu fulani wa ajabu. Hata ukipita barabarani unakuta mtu, kaka zangu wale, unakuta mwingine amechoka. Unga unachosha, amechoka, amebeba dada, amebeba pochi, dada anajikunja namna hii. Lakini unakuta mwingine anavuta, hana mkono wa kuiba, lakini muonekano wake, kwa sababu hata rangi inabadilika, sura inabadilika, tembea inabadilika, ongea inabadilika, mtu anakuogopa. Kwa hiyo unakuta tunaishi kwenye mazingira fulani magumu sana. Ndio maana unakuta wengine wanalala barabarani huko, hawana pa kulala. Wengine wametengwa na familia, hawaelewi watakula nini, watakaa wapi, wataishi vipi. Ninatamani sana hii huduma iwafikie sana sana. Yaani ninatamani mno wapone na watoke huko waliko, kwa sababu kwenye unga kuna giza zito sana.
Una umri gani?
Na miaka 25.
Ulianza kuvuta unga ukiwa na umri gani?
Nikiwa na miaka 16. 16 ndo nilianza kutumia unga.
Na umesema kwamba una mtoto, labda ulimpata wakati gani na ilikuwaje?
Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu kupitia huu mradi wa PEPFAR, kuja kwangu methadone ilifanyika baraka sana. Kufika pale kweli mabadiliko yakaanza, nikakutana na marafiki wapya, nikakutana na ndugu wapya, nikakutana na jamii ambayo wananipenda sana. Kwa kweli upendo wao ukanifanya mimi nibadilike. Baadaye nikakutana na kaka mmoja ambaye ndio mume wangu, pale pale na yeye anatumia dawa. Sana nikampenda, nikamwamini. Kwa hiyo Mungu akatubariki mtoto mmoja hivyo.
Ambaye umempata mwaka gani?
2019 tumepata mtoto 2021. Ndio.
Tupe hata Pele basi kidogo ya.
Unasema kwamba ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, yani ikoje? Yani ufafanue vizuri hapo utatuimbia nyimbo ambayo unaimba.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naitwa Festina Mwandwanga. Watu wengi wananifahamu.
Na haya madawa ya kulevya ulianzia wakati unaimba hizi nyimbo?
No, nilikuwa bado, kwa sababu mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo, lakini pia kutafuta maisha nimeanza nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nilianza kutumia madawa ya kulevya kabla sijaanza kuimba. Lakini si unajua hivyo, kwa sababu sikujua napata wapi msaada, nikajikuta naendelea mpaka ninapokuwa mwimbaji. Baadaye ndo nikaona, kwa sababu nilivyosafiri kwenda kwenye huduma nilienda ni Kenya, nikakaa muda mrefu kidogo. Sasa maeneo yale ni ugeni, huwezi ukawaambia wale wahudumu wakusaidie vitu kama hivyo na nini. Kweli nilikuwa na hofu ya Mungu sana, lakini nilikuwa siwezi kuacha, sijui nitaachaje. Kwa hiyo nilivyopata hii huduma ya methadone imenisaidia sana. Aina ya marafiki unaokuwa nao ukiwa unatumia madawa, kwa sababu kwa mfano sisi kwenye machimbo yetu, vijiwe vyetu wengi unakuta wanaume wako wengi, wanawake tuko wawili au yuko mmoja. Kwa hiyo unakuta na wale wana uhitaji, kwa sababu tayari ni watu wazima. Ehe, wanatamani kufanya kile kitendo. Sasa watafanyaje? Kwa sababu unakuta asilimia kubwa wanaume wakiteja huwa wanakataliwa na wanawake wengine sana. Hakuna mwanamke wa kawaida ambaye hatumii madawa kulevya au hajawahi kutumia na hayajui akamkubali mwanaume anayetumia madawa kulevya. Ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta anaenda kumtongoza yule yule ambaye ndo wanafahamiana, wanakutana kijiweni, wanavuta pamoja, maisha yanaendelea. Kwa hiyo unakuta yule katembea na huyu, huyu katembea na huyu, wote tumetembea na mtu wa aina moja. Alafu unakuta yule mtu ni mgonjwa. Kule kuna mambo mengi na kuna magonjwa mengi. Unakuta mtu anaumwa kaswende, anaumwa kisonono, mtu anajichoma mikuki, alafu tunashare sindano. Mwingine ana, yani hivyo, hakuna issue mbaya kama kushare sindano, kwa sababu umechukua sindano umejichoma na hana pesa ya kwenda kununulia sindano nyingine. Kwa hiyo anachukua ile ile ya kwangu anajichoma. Tayari mimi ni mgonjwa na huwa hatupumziki muda huo huo, na mimi nina rosto, nahitaji nijidunge ili mambo yangu yaende sawa. Mimi nafikiri ni kwa sababu nilikuwa na msongo sana wa mawazo.
Hayo mawazo nataka utuambie yalikuwa ni yapi?
Mimi nilitengwa na ndugu zangu nikiwa na miaka 5. Kaka zangu tulioshare baba walinikataa, wakasema hatukutambui kama mtoto wa baba yetu, tunaomba uondoke wewe na mama yako. Nilipoondoka pale nililia sana, nilikuwa mdogo lakini nilikuwa naelewa nini kinaendelea, miaka 5. Kwa hiyo waliponifukuza wale ndugu zangu sasa tukaondoka mimi na mama yangu. Kumbuka mama yangu amezoea maisha mazuri na mimi pia kutoka nimezaliwa mpaka miaka hiyo 5 nishazoea maisha mazuri. Kwa hiyo tukatoka hapo kwenda kijijini. Kwenda kijijini sasa nikaanza kuzoea zile heka heka, nakutana na huyu, nakutana na huyu, nakutana na huyu, nakutana na huyu. Mwisho wa siku magonjwa nikaanza kuumwa. Haukuwa ugonjwa wa kawaida. Kwa sababu nikienda hospitali wanasema hamna ugonjwa. Nikienda hospitali hamna ugonjwa. Kwa yale maisha sasa tumekuja mpaka Mbeya, hatuna sehemu ya kuishi. Ndugu zetu wote wakawa hawatutaki kutokana na maisha yetu sisi yalikuwa magumu na ugonjwa ambao naumwa mimi, kwa sababu nilikuwa nimekonda sana. Wengi wakawa wanamwambia mama, huyo mtoto ana ukimwi, nimeenda kupima hakuna ukimwi. Huyo mtoto ana TB, nimeenda kupima hakuna TB. Huyo mtoto sijui ana shida gani. Kwa akaanza kunikataa, basi mchawi au amemloga sijui na nini. Tukajikuta hatuna pa kulala, tukafukuzwa sehemu zote tulizokuwa tunaishi. Tukaja kuomba msaada Soweto kwa mjomba yangu mimi ambaye ni kaka yake na mama kwenye ukoo, ndo akatupa chumba fulani. Sizungumzi kwa ubaya, lakini chumba fulani ambacho kilikuwa choo tayari kimezibwa, afu kimetobolewa choo kingine upande wa pili. Yaani nisemeje, tukawa tunalala kwa tabu. Kachumba, nafikiri mnaelewa choo kinavyokuwa kidogo. Kachumba ni kadogo. Kwa wale dada zangu wengine waliotoka da, na hao wengine waliotoka kijijini wote wakaja, tukawa tunalala wote mle ndani. Mama, sisi hatuna godoro, hatuna nini, hatuna nini. Hapo tayari nimeshakuwa mkubwa, naelewa nini maana ya maisha. Kwa nikawa napambana angalau nimtoe mamangu kwenye lile janga. Dada yangu anahangaika huku na mimi hapo nimeacha shule, sisomi. Kwa ninapambana. Baadaye ndo nikaanza kusoma, lakini tayari nishakutana na heka heka nyingi sana. Nimeshaanza kuvuta bangi, nimeshaanza kuvuta sigara. Mwisho wa siku nimeanza kuvuta unga. Na mimi unga nilianza kuvuta pasipo kujua. Wale marafiki zangu waliokuwa wananunua bangi mimi nilikuwa sijui wananunua wapi.
Kumbe wananichanganyia humo, mimi naenda nipe pafu moja, nikishashika, mbona hii leo tamu, kesho tena narudia, mbona hii leo tamu, kesho tena, nikajikuta nimekuwa mzoefu kwa muda mrefu.